Ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Uwoya kuna posti ambayo aliposti siku mbili zilizopita, na posti hii ina caption inayosema hamna kitu sipendi kama mtu aniambie utaona. Nitaona nini ambacho sijawahi ona? Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe nani? Nakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Alafu kama vile ameweka vimoji vya msonyo fulani hivi. Kwa hiyo ameandika ujumbe ambao hakumtaja mtu, lakini kama vile kuna jibu analijibu kwenda kwa mtu fulani kwenye posti hii. Sasa nafikiri ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, nafikiri utaona kile ambacho kinaendelea kikimuhusu Uwoya na Mange. Sasa nikukumbushe, ukienda kwenye page ya Instagram ya Mange Kimambi, na yeye pia siku mbili zilizopita aliposti post ambayo inamuonyesha Uwoya, ni video inamuonyesha Uwoya akiwa sehemu na washikaji zake wakiwa wanakula bata, wanaenjoy, wanakunywa. Alafu kwenye video hii Mange ameandika, kwanza amemtaga Aristote, akasema Aristote maneno yanaumba, kuna siku kweli watu watawahi faster kwenye app. Sasa Mange ameandika hicho kwa sababu ukisikiza video hii jamaa Aristote anasikika akisema.
Irene anakwambia kwa usalama wake huwa anatumia chupa mwenyewe. Maadui ni wengi, huwa anatumia chupa mwenyewe Aristote. Wai fasta kwenye hapo Irene kachafua hali ya hewa Aristote. Komesha. Tuko kidimbwi. Anakuambia watu wameishiwa vinywaji, yeye kwake hajawahi kuishiwa Aristote. Umeisoma hiyo? Aristote. Tajiri kakonyeza, ndio ndapata hela Aristote. Ah, kwa usalama zaidi jamani. Mweti huwa washei ni ya mtu mmoja.
Sasa baada ya Mange kuposti video hii, hapa kwenye comment nimekuta comment ya Aristote, amekuja kucomment kwenye hii post ya Mange, alafu Aristote ameandika dada wa taifa umeweza, app haina mpinzani dunia nzima, komesha. Yaani amepigilia msumari kwamba app ya Mange haina mpinzani dunia nzima, kwamba dada wa taifa ameweza. Hiki ndiko ambacho amekiandika Aristote. Unafahamu ukaribu ambao upo kati ya Aristote na Uwoya, ni watu ambao wapo karibu sana, na kwa hiki ambacho kinaendelea, of course ilikuwa ni ngumu sana pengine Aristote kuja kupigilia msumari hiki ambacho Mange amekiandika hapa kuhusu Uwoya. Ukiangalia ukaribu ambao upo kati ya Uwoya na Aristote, ilikuwa sio rahisi pengine kuona comment ya Aristote akifurahia hiki ambacho pengine Mange amekiandika hapa. Sasa ukifuatilia post ambazo zimeendelea kwa Mange Kimambi utaona kabisa ikimuhusisha Uwoya, na kikweli sio posti nzuri sana. Sasa nafikiri ambacho amekiandika Uwoya kwenye posti yake inawezekana kwa asilimia kubwa labda ni amejibu hiki ambacho pengine kinaendelea kwenye posti ya Mange kumuhusu yeye. Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza pengine kwamba Uwoya posti yake amemlenga nani? Nani kamwambia asimtishe? Nani kamwambia kwamba utaona? Na yeye akaamua kujibu. Sasa ukiona ukilinganisha posti ya Mange na posti ya Uwoya utaona kabisa pengine kuna uhusiano wa posti hizi, lakini pia na comment ya Aristote imefanya wengi pia washangae kuona inakuwaje Aristote amepigilia msumari hiki ambacho Mange amekiandika kumuhusu Uwoya. Niambie mtazamo wako wewe ni nini kwa hiki ambacho unakiona hapa. Kwanza posti ya Uwoya kutupa jiwe gizani, hakumtaja mtu, lakini pia kwenye posti za Mange Kimambi kumuhusu Uwoya na comment ya Aristote. Niambie mtazamo wako ni upi, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Irene anakwambia kwa usalama wake huwa anatumia chupa mwenyewe. Maadui ni wengi, huwa anatumia chupa mwenyewe Aristote. Wai fasta kwenye hapo Irene kachafua hali ya hewa Aristote. Komesha. Tuko kidimbwi. Anakuambia watu wameishiwa vinywaji, yeye kwake hajawahi kuishiwa Aristote.
Hiyo Aristote. Tajiri kakonyeza, ndio ndapata hela Aristote. Kwa usalama zaidi jamani, mweti huwa washei ni ya mtu mmoja.